Sura ya kwanza, ugunduzi wa sayari ya Guta. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 1999 mwezi wa 12. Ilikuwa ni siku ya tarehe 5 majira ya saa 5:30 usiku, nikiwa ndani ya maabara yangu ndogo inayopatikana ndani ya nyumba yangu ya kuishi. Nilikuwa nikifanya utafiti juu ya dawa niliyoweza kuigundua wiki chache zilizopita kwa ajili ya kutibu maradhi sugu, yaani ukimwi, kisukari na kansa ama maarufu kama saratani. Nilijaribu kuifanyia utafiti wa kina dawa ile, ndipo nilipogundua na nikaweza kufahamu ya kuwa ina mapungufu na haitaweza kupambana na hayo maradhi sugu. Na ndipo nilipoamua kukaa chini kwenye kiti kilichokuwepo mbele yangu, huku nikitafakari nini nifanye ili niweze kufanikisha nilichodhamiria. Kwa upande wa pili, nje ya maabara yangu, alionekana mtu akisogelea mlango wa maabara kwa mwendo wa kunyata, akiwa anatokea verandani, huku akiwa makini kiasi kwamba asiweze kuwasumbua waliolala usiku ule. Aliweza kufanikiwa kusogelea mlango wa kuingia maabara na kushika kitasa, na bila ajizi akakinyonga na kusukuma mlango ili aweze kuingia ndani. Mlango ulisukumwa ukafunguka, kitendo ambacho kilinishtua kutoka katika lile dimbwi zito la mawazo na kuangalia mlangoni ili niweze kujua ni nani aliyeingia ndani ya maabara. Nilipoangalia kwa umakini niliweza kugundua alikuwa si mwingine bali ni mke wangu ambaye alikuwa ameshtuka usingizini na kuamua kuja kuangalia kama nipo au la. Ina maana leo haulali Baba Walda? Mke wangu aliniuliza huku akiwa ameegemea mlango na kufikicha macho yake. Sikuweza kumjibu bali nilishia kumwangalia usoni huku nikiwa bado na mawazo juu ya ile dawa niliyoigundua na kushindwa kuimalizia ili iweze kuwa tiba ya maradhi sugu. Tukiwa bado tunatazamana usoni, mara ghafla simu yangu ya mkononi ilianza kuita, na bila ajizi nilishtushwa kidogo na kuipokea na bila kujua ni nani aliyepiga. Ile naisogeza tu sikioni ikasikika sauti ya kike. Hello Dr. Kigoye, nakuhitaji mara moja hapa katika ofisi za jeshi zilizopo hapa Mkulani haraka iwezekanavyo. Kabla sijamuuliza ni nani aliyepiga simu, mara mawasiliano nayo yakakata. Na nikaitupia tena simu ile mezani huku mke wangu akiniangalia usoni akitaka kujua ni nani aliyepiga simu usiku ule. Vipi? Mbona umechoka ghafla? Huku akiniangalia usoni. Sikuweza kumjibu bali nilivuta ufunguo wa gari yangu na simu yangu iliyoko pale mezani na kutaka kuondoka. Lakini nilijikuta nikirudishwa kwenye kiti na mke wangu huku akiwa ameshikilia mkono wangu kwa hasira. Sikiliza nikwambie Baba Walda, leo hapa utoki na tuone kama utakufa au la. Mwanaume gani wewe usitile na mke usiku wote huu? Aliongea kwa ghadhabu huku akinipokonya ufunguo wa gari yangu. Nilishindwa kumjibu kwani nina wiki sasa sijakijua kitanda changu kinafananaje, na hususani muda mwingi wa usiku huwa sipatikani nyumbani kwa muda mrefu sasa. Nilisimama na kumwangalia usoni nisijue nini cha kumueleza ili aweze kunielewa na aweze kuelewa nataka kwenda wapi kwa usiku ule. Cha zaidi nilimtaka anipe funguo wa gari ili niweze kwenda nilipohitajika. Nilisimama nikimwangalia usoni nisijue nini cha kumueleza ili aweze kunielewa nataka kwenda wapi kwa usiku ule. Cha zaidi nilimtaka anipatie ufunguo wa gari ili niweze kwenda ninapohitajika. Yaani hapa piga uwaga lagaza, funguo ya gari sikupi, halafu tuone utaendaje huko unakotaka kwenda usiku wote huu. Aliniangalia usoni huku akihema kwa hasira. Alihema kwa hasira ambazo nilishindwa kuelewa alizitoa wapi. Nilirudi kukaa kwenye kiti na kumwangalia mke wangu ambaye alikuwa amefura kwa hasira. Shemsa, mke wangu, naomba unisikilize na unielewe kwa umakini. Kabla sijamalizia ninachotaka kumueleza, alidakia kwa sauti ya ukali. Nikuelewe? Nikuelewe nini? Kulala nje wiki mbili kweli? Ni haki? Tena mume wa mtu, hujui mke analalaje, ana haja gani juu yako? Kweli mume wangu? Nilimwangalia tena kwa hasira kidogo. Sasa unampigia nani kelele? Hakuweza kunijibu zaidi ya kushangaa tu, huku akijiweka sawa pale mlangoni. Au nataka watoto nao wasikie ama? Sikiliza Baba Walda, hivi mimi ni mkeo au dada yako? Aliniuliza kwa sauti ya upole huku akinisogelea usoni, akinionyesha msisitizo wa kile alichoniuliza. Najua wewe ni mke wangu, huku nikiwa namkadiria kwenye mkono wake alioshika funguo wa gari. Tulibaki tumeangaliana kwa muda bila kujibizana, ndipo nilipogundua ameshika funguo kizembe, na mimi bila ajizi nilimwahi na kumpokonya ile funguo.
Akiwa bado anajiuliza nimechukuaje ile funguo, ndipo alijikuta amenyanyuliwa juu juu na kutupwa kwenye kile kiti nilichokuwa nimekalia, na kisha nikachomoka haraka mule maabara nikimwacha akijiuliza nini kilichotokea. Moja kwa moja nilitoka hadi nje ya nyumba, eneo tunapoegesha magari, na kuingia ndani ya gari na kumwamuru mlinzi wa geti afungue geti upesi. Geti likafunguliwa na mimi nikaizungusha gari haraka haraka na kuelekea geti lilipo, huku mke wangu naye alikuwa akija mbio ili aweze kunizuia nisiweze kuondoka. Nilifanikiwa kuitoa gari nje ya nyumba hiyo na kumwacha mke wangu akipigwa na butwa asiamini kama kweli ndio naondoka usiku ule, na kubaki akilia huku mlinzi naye akifunga geti. Nikiwa njiani naelekea nilipoagizwa nifike muda ule, kichwani nikiwa na mawazo nisielewe ni kipi kilichofanya waniite usiku wote ule. Nilipiga moyo konde na kuongeza spidi ya gari yangu kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana, hakukuwa na msongamano wa magari barabarani. Basi ikanifanya niweze kupita bila vikwazo vyovyote usiku ule. Mwanaume huyo niliendelea kuikata mitaa na nilifanikiwa kufika kwenye mataa, na ndipo niliposimamisha gari yangu nikisubiri taa ya kijani ili niweze kuruhusiwa niendelee na safari yangu. Hatimaye taa ziliniruhusu na mimi bila kufanya makosa niliondoa gari yangu kwa kasi ya ajabu kuelekea nilipohitajika. Nilikuwa ni mtu wa kuhangaika kwa muda wote huo wa wiki mbili, huku nikiwa mtu wa kuitwa bila kukataa, kwa maana ya kupata msaada juu ya dawa zangu nilizogundua ili niweze kukidhi haja ya matibabu ya maradhi sugu. Nikiwa bado nipo kwenye dimbwi kubwa la mawazo, nikajikuta niko mbele ya geti kubwa la kuingilia kambini, ndipo nilipofunga breki haraka na gari ikasimama. Kitendo bila kuchelewa, wanajeshi wawili ambao walikuwa zamu ya kulinda usalama pale getini walisogelea gari langu huku wakiniomba kitambulisho ili waweze kulikagua gari. Nilitoa kitambulisho changu cha kazi na kitambulisho changu maalum kilichoniruhusu kuingia sehemu yoyote nilichopewa na Mheshimiwa Rais. Nilishusha kioo cha gari na kumkabidhi mwanajeshi mmoja wao aliyesogelea gari yangu na kuihakikisha, kisha akanirudishia. Afande, fungua ingie, ni Dr. Kigoye. Maagizo yake aliniachia Kapteni Mariam. Yule mwanajeshi alimueleza mwenzake na ndipo geti liliweza kufunguliwa na mimi nikapita kuingia ndani ya ile kambi ya kijeshi. Nilipokumbuka yale maneno ya yule askari pale getini, ndipo nilipoweza kugundua nani aliyenipigia simu na kunitaka nije eneo hilo usiku wote huu. Niliangaza angaza wapi naweza kupata nafasi ya kuegesha gari yangu, nikafanikiwa kuiona, basi niliegesha gari bila shida yoyote. Nilishuka kwenye gari na kuangaza huku na kule, ndipo nilipoweza kuona jengo kubwa upande wangu wa kulia na nikaanza kujiongea kulifuata lilipo, huku nikiwaza ni nini nilichoweza kuitwa hapa kambini na Kapteni Mariam. Kabla sijafikia mlango wa kuingilia kwenye lile jengo, mara Kapteni Mariam alitoka na kunifuata huku akiwa na tabasamu, huku mkononi mwake akiwa na kikombe cha kahawa. Wow, Dr. Kigoye, karibu sana doctor, huku akinipa mkono. Thanks. Lakini bado nisijue ni kipi haswa kilichomfanya Mariam akaniita hapa kambini. Tuliongozana wote hadi karibu na lile jengo kubwa na kuanza kuhesabu korido moja baada ya nyingine, huku tukikwea ngazi mpaka ghorofa ya tatu. Safari yetu iliweza kuishia katika chumba maalum cha uchunguzi wa anga za mbali. Nilipoingia ndani ya kile chumba nilikutana na mitambo mingi ya kisasa na kompyuta zilizojaa kila pembe ya kile chumba, tena zikiwa na picha za sayari tofauti tofauti. Bado sikuweza kuelewa kwa nini nipo pale kwenye kile chumba na kwa nini Kapteni Mariam aliamua kuniita mimi eneo hili. Niliendelea kushangaa ndani ya kile chumba na kutupa macho kila kona, huku kichwani nikiwa mwenye kuendelea kujiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Mariam, nilimuita huku nikionyesha hali ya mshangao usoni mwangu. Mimi binafsi bado sijaelewa mpaka sasa kwa nini niko hapa. Huku nikimwangalia usoni. Sikia Kigoye, vuta kiti ukae kwanza. Na nadhani kadri muda utakavyokuwa unasonga mbele utaelewa kwa nini uko hapa. Alinisihi nikae chini huku na yeye akivuta kiti na kukaa mbele ya kompyuta yake moja iliyokuwa ina picha kubwa ya sayari ambayo sikuweza kuifahamu. Alianza kubonyeza bonyeza kompyuta yake huku akionyesha umakini mkubwa, huku na mimi nikivuta kiti na kuketi pembeni karibu na kiti chake nikimfuatilia kwa umakini bila kujua ni nini kinachoendelea muda ule. Mariam aliendelea na shughuli yake huku na mimi nikibaki nimeduaa kwa picha za sayari zilizokuwa zikiendelea kuziona kupitia ile kompyuta ya Mariam. Alipomaliza shughuli yake ndipo ilipojitokeza sayari kubwa kwenye kompyuta ya Mariam Alinigeukia na kunitazama kwa shauku kubwa bila ya mimi kujua ni nini kinachoendelea. Kigoye, najua bado hujanielewa mpaka kufikia muda huu. Ni nini ninachokimaanisha? Sio utani, ni kweli sijakuelewa. Naona unanipotezea muda tu hapa. Sikiliza dokta. Nadhani ile ndoto yako ya kuwa daktari bingwa wa kutibu maradhi sugu sasa inaelekea kukamilika. Huku akisogeza kiti chake kukiweka sawa. Bado sijakuelewa Mariam. Kivipi? Bila ajizi aliendelea kunifahamisha ni kwa nini ndoto yangu inaelekea kutimia. Nadhani unaiona hii picha vizuri. Huku akinionyesha ile picha ya sayari iliyokuwepo kwenye kompyuta. Ah, Mariam, hebu unapinda pinda kama barabara ya kuelekea peponi bwana. Niliongea huku nikionyesha kuchoshwa na porojo za Kapteni Mariam. Dr. Kigoye, hii unaiona hapa ni sayari ambayo nimeweza kuigundua muda sio mrefu uliopita. Yaani imejitokeza katika mfumo wa sayari masaa mawili tu iliyopita, kufanya idadi ya sayari kuongezeka kufikia 10 badala ya 9 kama awali. Sasa hiyo sayari na ndoto yangu inahusiana nini? Au vinahusiana kivipi? Niliuliza swali hali ya kuwa nimekunja uso wangu kwa hasira. Sasa ndio pa kunisikiliza kwa umakini. Ni vipi hii sayari inahusiana na ndoto zako za kuwa dokta nguli ulimwenguni? Ndio niambie Mariamu, acha kuzunguka kama tairi la trekta bana. Huku nikifoka kwa kutoambiwa ni nini kinachoendelea. Mariam alishusha pumzi na kuniangalia kwa jicho la hasira kidogo na kunituliza. Tatizo lako dokta, una haraka kama waoga nje. Tulia nimalizie, nadhani ndipo utapata kujua kwa nini nimekuita hapa na si mtu mwingine. Yale maneno yalinifanya nipoe na kuketi tena juu ya kiti na kumsikiliza kwa umakini ni nini alichotaka kunieleza. Sasa basi, nilipofanya uchunguzi wa kina ndipo nilipogundua kwamba sayari imetokana na mlipuko kutoka katika sayari nyingine zilizopo mbali na mfumo wetu wa jua, ambapo umbali wa kilomita milioni 8912. Nilimwangalia Mariamu na kuishia kuguna tu nisielewe ni wapi anapoelekea. Kisha Mariamu akaendelea. Huo mlipuko ulipotokea ndio uliosababisha moja ya kipande cha hiyo sayari kuruka na kuja kutoka katika mfumo wetu wa jua na kufika katika sayari ya Mihiri na Sumbra ama Jupiter. Aliniangalia usoni ili aweze kujua kama kweli nipo pamoja naye ama la. Hebu malizia mimi nawe kurudi nyumbani kwangu bana. Nilimsisitiza aendelee huku nikiwa nimejishika shavu nikimwangalia kwa dharau bibi Mariam. Sasa kitu cha ajabu nilichoweza kugundua katika hii sayari ni kwamba asilimia kubwa imeundwa na madini ya uranium. Nilishtuka kidogo na kutumbua macho yangu huku nikikaa vizuri ili niweze kupata kusikiliza ni nini kinachoongelewa na Mariam. Eti unasema nini? Nilimuuliza huku nikisogeza kiti changu karibu yake. Nimesema hivi, hii sayari imeundwa kwa kiwango kikubwa cha madini ya uranium. Nini hapa ambacho hujakielewa dokta? Nilishindwa kujizuia. Ikabidi niruke kwa furaha na kumkumbatia Kapteni Mariam huku nikianza kuamini sasa ndoto zangu kweli zinaenda kutimia. Sikuweza kuamini. Nilisimama na kuzunguka ndani ya kile chumba huku na kule na nikiendelea kupiga kelele za kumshukuru Mungu kwa kusikia dua yangu niliyokuwa nikiomba usiku na mchana kila siku ziendazo kwake. Hatimaye nilirejea tena kwenye kiti na kuanza kuangalia ile sayari aliyoigundua Mariam. Bila kuamini nikajikuta nikimkumbatia tena Kapteni Mariam. Nikiwa bado nimemkumbatia ndipo ghafla nilikatishwa na furaha yangu na hoja aliyoitoa Mariam. Sasa dokta, tatizo linakuja wapi? Ni vipi tunaweza kuifikia hii sayari ili tuweze kuyapata hayo madini ya uranium? Hilo swali lilinifanya najikuta nikimwachia Mariam na kukaa chini kwa unyonge huku nikiwa sina la kufanya. Nikiwa bado pale sakafuni, Mariam alianza kufanya mawasiliano na wataalamu wengine ulimwenguni ili apate kuwajulisha nini kilichotokea usiku ule. Kila alipotuma taarifa ilionekana ni habari mpya, maana hakuna aliyeweza kugundua hilo suala, na baada ya muda mfupi wataalamu mbalimbali wa anga ulimwenguni waliweza kufanya utafiti na kugundua ni kweli. Ilipogundulika ni kweli, haraka haraka walimuomba Mariamu atume nyaraka zake za ushahidi, na walipofanya hivyo tayari aliweza kuandikwa katika kitabu cha watu maarufu duniani na kuwa mwanamke wa kwanza kutokea Tanzania kuweza kugundua sayari mpya iliyojitokeza katika mfumo wetu wa jua. Habari ziliweza kutapakaa dunia nzima kwa muda mfupi na baadaye hadi rais pia zikamfikia. Ndipo Mariam aliponirudia pale sakafuni na kunizoazoa huku akinitia moyo. Sikiliza dokta, nikwambie. Hili swala naamini litafanikiwa na tutayapata hayo madini unayotaka. Ila kwanza itabidi tujadiliane na rais kama kutakuwa na uwezekano wa kutuma wanasayansi basi wewe ujumuishwe nao ukafanye uchunguzi wako. Sawa dokta? Kidogo yale maneno ya Mariam yalinipa faraja na kujikuta nikiamsha upya ile hali yangu ya ushindi. Okay, fine Mariam. Ila usisite kunijulisha kitakachokuwa kinaendelea. Nilimsisitiza Mariam huku nikiufuata mlango wa kutokea. Usijali dokta, together we can. Huku akinipungia mkono haraka haraka hadi ndani ya gari yangu na kuianza safari ya kurudi nyumbani kwangu ilikuwa yapata saa 10 kasoro alfajiri. Nikiwa naendesha gari yangu huku nikiwa bado nipo ndani ya dimbwi zito la mawazo juu ya kuyapata yale madini ya uranium, kwani kwa sasa yamekuwa madini adimu sana hapa duniani na yamepelekea nchi nyingi kuingia kwenye migogoro kwa ajili ya kuyagombania haya madini. Hili ndilo swali ambalo kila mtu alikuwa akijiuliza kipindi ambapo nilikuwa sili wala silali kwa sababu ya hayo madini. Ili dawa zangu nilizoweza kuzigundua ziweze kufanya kazi kwa ufasaha na kutibu maradhi sugu, ni lazima dawa zangu ziweze kupitishwa katika mionzi ya nyuklia, ambayo ni mionzi inayopatikana mara baada ya kurutubisha hayo madini ya uranium. Na kwa kutokana na nchi nyingi duniani kuyatumia sana madini hayo katika kuzalisha nguvu za nyuklia ili kupata nishati ya umeme na baadhi yao kutengeneza silaha za kivita, ilipelekea madini hayo kutoweka na kutopatikana duniani. Na endapo yakipatikana, basi nchi zenye nguvu ndizo zilizoweza kuyachimba na kuyamiliki. Kutokana na hali hiyo, ilipelekea kutopatikana kwa urahisi kwa haya madini na kusababisha dawa zangu kutokamilika kwa 100% na kusababisha niyatafute kwa hali na mali. Basi nilifanikiwa kuwasili nyumbani kwangu majira ya saa 10:45. Nilifanikiwa kuiegesha gari yangu pembeni ya eneo maalum ya kuegesha magari, na kitendo bila kuchelewa nilianza kufuata mlango wa kuingilia ndani. Bila ajizi nikausukuma mlango na kuingia verandani, kisha nikaingia ndani huku nikikumbuka vizuri ugomvi niliokimbia kati yangu mimi na mke wangu wakati naondoka hapa nyumbani. Nilijisogeza hadi karibu kabisa na mlango wa chumbani kwangu, lakini nilishtushwa mara baada ya kuona mlango wa maabara yangu uko wazi na michakacho ikiendelea kuashiria kuna mtu. Sikutaka kupuuzia, bali niliamua kujisogeza hadi karibu na ule mlango wa maabara na kuchungulia ili nipate kujua ni nani aliyekuwemo mle ndani. Kuangalia kwa umakini, Hamad alikuwa si mwingine bali mtoto wangu wa kwanza wa kiume aliyefahamika kwa jina la Hussein, akiwa yuko busy na kompyuta yangu ya mezani bila kujua alikuwa anatafuta nini. Niliamua kujisogeza taratibu bila kumshtua ili nipate kujua ni kitu gani alichokuwa anakifanya kwa alfajiri ili kwenye maabara yangu. Nilifanikiwa kumsogelea bila yeye kugundua na nilipata kugundua alichokuwa anakifanya mule ndani. Nilimkuta ameyafungua mafaili yangu ya siri ambayo nilikuwa nimeyatumia kuhifadhi nyaraka zangu muhimu za kutengeneza dawa zangu. Kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinishangaza ni kwamba hayo mafaili yote nilikuwa nimeyahifadhi kwa kutumia password ama neno la siri. Sasa swali linakuja, huyu mtoto amejuaje neno langu la siri? Nikiwa bado nimesimama nyuma yake bila yeye mwenyewe kugundua, nilitupa jicho mbele kwenye meza niliyokuwa nikiitumia kuzalishia zile dawa. Hatimaye niliweza kugundua kuna dawa zimetengenezwa na hazina tofauti na zile dawa zangu. Ndipo nilipogundua kwamba Hussein ameshajua ni jinsi gani hizi dawa zinazozalishwa, na hili swala hajajifunza leo wala jana, bali ni jambo ambalo alianza kujifunza muda mrefu na ni mazoea yake kufanya hili jambo pindi ninapokuwa sipo nyumbani. Nikiwa naendelea kujiuliza maswali mengi kichwani, ghafla nilishikwa na chafya na nikashindwa kujizuia, na nikajikuta nikipiga chafya nzito iliyomshtua Hussein mule maabara. Alishtuka sana, kwani hakutarajia kama mimi ningeweza kumkuta mule ndani. Akabaki hana cha kufanya zaidi ya kupigwa na butwa, huku akianza kukusanya makaratasi yake aliyokuja nayo mule ndani. Sikumsemesha, bali nilishia kumwangalia tu anavyohangaika kukusanya ile makaratasi yake na kuchukua baadhi ya vidonge alivyokwisha kuvitengeneza na kuondoka zake kuelekea chumbani kwake anapolala. Niliishia kumwangalia hadi alipoishia, ndipo nilipoenda kwenye kile kiti changu alichokuwa amekikalia huyu bwana mdogo. Kisha mimi nikaketi ili nipate kuona alichokuwa anakifanya Hussein. Nilikuta mafaili yangu yote yamefunguliwa, na mbaya zaidi, baadhi ya programu zingine zilikuwa zishachukuliwa bila ya mimi kujua. Sikutaka kujiumiza kichwa sana, kwani nilijua si mwingine bali atakuwa ni Hussein. Nilichukua dawa moja ambayo alikuwa ametengenezwa na mtoto wangu ili niweze kuchunguza kama ameifikia kiwango kile cha zile dawa zangu. Bila kupoteza muda nilianza kuchunguza na mwisho niligundua ile dawa haina tofauti kiubora na zile dawa zangu, na ndipo nilipogundua mtoto wangu anafahamu kila kitu juu ya utengenezaji wa hizi dawa. Niliamua kuachana na zile dawa na kutoka mle maabara ili niweze kwenda kupumzika, maana nilikuwa nimechoka sana. Kabla sijaelekea chumbani kwangu, niliamua kusukuma mlango wa chumba anacholala Hussein na wadogo zake na kuingia ndani.
Nilimkuta Hussein akiwa amejilaza kitandani mwake huku akiwa anachezea game yake ndogo aina ya Game Boy. Ina maana leo hulali ama? Nilimuuliza huku nikiwa nimeshikilia ule mlango wa chumbani mwao, lakini hakunijibu. We Hussein, sina kuuliza wewe. Daddy, leo mimi sina usingizi. Huku akiendelea kucheza game yake. Sikuwa na cha kuongea bali nilishia kumwangalia na kutaka kugeuka nikalale, lakini nilirudishwa na Hussein. Daddy, 06 12 1999. Sikumuelewa vizuri. Niligeuka na kufunga mlango huku nikielekea moja kwa moja hadi chumbani kwangu. Niliingia hadi chumbani kwangu na kumkuta mke wangu akiwa amelala, hajitambui. Nami bila fujo nilielekea bafuni na kujimwagia maji kisha nikarudi hadi kitandani. Na ilikwisha timu majira ya saa 11:15 alfajiri. Nilivuta shuka ili utafute usingizi angalau, lakini ghafla nilishtushwa baada ya kukumbuka maneno ya Hussein. 06 12 1999. Nilishtuka na kujiuliza maswali mengi kichwani. Huyu mtoto amejuaje tena password mpya nilizoweka muda sio mrefu kule maabara? Niliishiwa nguvu na kujikuta nikijiona mjinga. Katoto kadogo kananizidi akili mtu mzima. Niliamua kuachana na hayo maswala, nikajifunika shuka yangu na ndipo mke wangu aliponikumbatia na kuendelea kutafuta usingizi wa alfajiri. Ilikuwa ni asubuhi ya siku iliyofuata, bado nikiwa na usingizi mzito, kwani nilala muda mbaya usiku wa kuamkia siku hiyo. Nijigeuza geuza pale kitandani hadi ilipotimu saa 5 kamili asubuhi, ndipo nilipotupa shuka pembeni na kurupuka pale kitandani. Niliingia bafuni na kujimwagia maji na kusafisha kinywa, kisha nikarudi hadi karibu na kitanda kuangaza huku na kule, lakini sikuweza kuiona simu yangu mahala nilipokuwa nimeweka wakati nilipokuwa nataka kulala. Nilivuta mlango wa kutokea verandani na kujisogeza hadi kwenye meza ya kulia chakula, lakini nilishangazwa na hali niliyoikuta pale verandani, maana palikuwa pamebadilika sana tofauti na nilivyozoea pale nyumbani kwangu. Nyumba ilibadilika na ilipendeza sana, lakini sikuyatilia maanani yale mabadiliko. Mimi huyo nilifika mezani na kukaa kwenye kiti huku mke wangu Bi Shemsa akiwa anapika jikoni. Za asubuhi, nilimsalimia mke wangu huku nikitikisa chupa ya chai. Nzuri, vipi, una njaa? Aliniuliza huku akinipa bakuli iliyojaa mandazi niweke pale mezani. Niliweka mezani ile bakuli na kuchukua ndazi moja na kuanza kulitafuna huku nikimwangalia mke wangu aliyekuwa akiniangalia usoni. Ina maana hayo mandazi nimekupa ule au uweke hapo mezani? Aliniuliza kwa kitabasamu. Bwana, mimi nina njaa hapa bara. Ungekula huko kulikwenda jana usiku. Aliongea huku mimi nikiwa simjali, nikiendelea kutafuna lile andazi nililotoa pale mezani kwenye lile bakuli. Vipi? Mbona leo watu hawaonekani humu ndani? Nilimuuliza mke wangu, huku nikichungulia huku na kule bila kuona mtu yeyote. Leo nimeamua niwapumzishe, nataka niandae chakula mwenyewe. Sikumjibu bali nilikaa kimya huku nikiangaza angaza labda nitapata kuona simu yangu, lakini sikuweza kuiona. Hatimaye mke wangu akamaliza kuandaa chakula na kuanza kukiweka mezani huku mimi nikibaki nimedua pale mezani. Hivi humu ndani leo mna nini jamani? Kwani chai mshakunywa? Nilikuwa na maswali mengi yaliyokosa majibu. We bwana wewe, humu ndani wote tushakunywa chai, umebaki wewe tu. Sasa unapoanza kuuliza maswali mengi, mimi hata sikuelewi. Shemsa aliongea huku akitenga jagi lililojaa juisi ya embe pale mezani. Sasa unataka kusema ya maandazi yote mmeniachia mimi au? We kama unataka kula yote, kula. Mbona maswali mengi baba? Okay, simu yangu iko wapi? Nilimuuliza mke wangu aliyekuwa anakaa kwenye sofa lililopo nyuma yangu. Hiyo simu yako mimi ndo nakubebea kila siku au? Sikumjibu bali nilisimama na kumsogelea hadi pale alipokuwa amekaa, nikasimama mbele yake. Vipi lakini baba Walda? Huku akinisukumia pembeni. Nipe bwana simu yangu. Mimi sina simu yako jamani mume wangu. Huku akiwa anacheka, ndipo nilipogundua simu yangu anayo. Nilimnyanyua na kumkuta naye ameificha nyuma ya sofa. Niliichukua na kuikuta imezimwa. Sikujali sana, nilichukua na kuiwasha ili nipate habari zilizokuwa zinajiri. Nikiwa nahangaika na simu yangu ndipo mke wangu alipofungua runinga na kukuta kila kituo cha runinga alichokifungua habari ilikuwa ni mwanamke Mtanzania aliyegundua sayari ya Guta. Nilikaa kwenye sofa na kuanza kufuatilia ile habari ya ugunduzi wa ile sayari ya Guta. Mariam aliamua kuita ile sayari jina la Guta kutokana na jina lake la ukoo lililofahamika kama Guta, kwani yeye aliitwa Mariam Msami Guta.
Nikiwa bado ninatafakari ile habari ya Mariamu, mara mke wangu alisimama na kuanza kuhesabu. 1, 2, 3. Pale pale nilisikia watu wanaingia pale verandani na kitoroli kilichopambwa vizuri na kilikuwa kimefunikwa kitambaa chenye rangi nzuri. Juu ya kitambaa kile kulikuwa kumeandikwa Happy Birthday our daddy. Nilijikuta naishiwa na nguvu na kupiga magoti mbele ya kile kitambaa huku nisijue ni nini kilichofunikwa pale. Wote walianza kuimba Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear father, happy birthday to you, huku wakimalizia na makofi mazito. Nilijikuta machozi yakinitoka kwa furaha, maana sikutarajia kama naweza kufanyiwa kitu kama kile. Daddy, Hussein aliniita huku akinisogelea nilipokuwa nimepiga magoti. Daddy, 06/12/1999. Aliyarudia yale maneno yake na ndio alioniambia alfajiri ya leo. Nilifikiria kwa umakini ndipo nilipogundua kwamba alimaanisha tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 1999, ambayo ndo siku yangu ya kuzaliwa na ndo siku ya tukio hili waliloniandalia, lakini pia ndo password niliyobadilisha kwenye maabara yangu. Mke wangu alifunua kile kitambaa na uso kwa uso nilikutana na keki kubwa nzuri iliyoandikwa Happy Birthday my husband. Nilijikuta furaha inanizidi na kumkumbatia mke wangu ambaye naye ghafla machozi yalianza kumdondoka kwa furaha. Bila kupoteza muda, sherehe ilianza pale pale verandani na mke wangu alianza kuikata ile keki vipande vidogo vidogo, kisha akaniamuru nianze kuwalisha watoto wangu ambao ni Hussein, Warda na Faithal. Nikachukua kipande cha kwanza na kumsogelea mtoto wangu wa mwisho wa kiume ambaye ni Faithal na kumlisha. Watu wote waliokuwepo pale walipiga makofi. Bila kuchelewa nikamlisha mtoto wangu wa kike ambaye ni wa pili kuzaliwa aliyeitwa Warda. Pia tukapiga makofi kwa furaha. Na ikafikia zamu ya mwanangu wa kwanza wa kiume ambaye si mwingine bali ni Hussein. Nilipomlisha alinikumbatia na kujikuta wote tukisema kwa pamoja, mimi na Hussein, 06/12/1999. Tuliangaliana na kucheka bila wengine kuelewa nini tulichokuwa tunaongea. Ilifika sasa zamu ya kumlisha mke wangu. Nilichukua kipande cha keki na kumsogelea mahali alipokuwa amesimama, lakini ghafla simu yangu ya mkononi ilianza kuita. Nilipotupia jicho niligundua alikuwa ni Mariam. Nilirudisha kile kipande cha keki na kuipokea ile simu niweze kujua ni nini kinachoendelea. Sorry, nakuja. Nilitoka pembeni kidogo ili nipate kumsikiliza, lakini mke wangu na watoto hawakufurahia kile kitendo. Yes Mariam, nilimuitikia kwa umakini mkubwa. Sorry Dr. Kigoye, unahitajika na mkuu Ikulu haraka iwezekanavyo. Simu ilikata na mimi bila kupoteza muda nilikimbia hadi chumbani na kubadili nguo zangu. Nikiwa naendelea na hekaheka za kuvaa viatu mle chumbani, mara mke wangu naye akaingia. Ehe, we mwanaume, safari ya wapi? Aliniuliza huku akiwa kaukunja uso. Sikuweza kumjibu bali nilinyanyuka na kumbusu shavuni. Narudi muda si mrefu darling. Kisha nikatoka mbio mbio hadi kwenye gari yangu na kuondoka kuelekea Ikulu. Baada ya masaa takriban 3 nilifanikiwa kurudi tena nyumbani, na hiyo ni baada ya kutoka kuonana na Mheshimiwa Rais. Nilishuka ndani ya gari yangu ndogo na kuingia ndani huku nikiwa na furaha moyoni mwangu kwamba ndoto yangu ya muda mrefu sasa inaenda kutimia. Nilifanikiwa kuingia hadi ndani na kuwakuta watoto wangu pamoja na mke wangu wamekaa verandani wakiangalia runinga. Na mimi nilijumuika nao, lakini nilipokaa tu wenzangu wote walinyanyuka na kuniacha peke yangu. Kile kitendo kilinishtua sana, maana hakuna aliyebaki hata mmoja, sio Faithar, Warda, Hussein na wala mama yao Shemsa. Wote walinyanyuka, tena mbaya zaidi walinyanyuka kwa pamoja, yaani kana kwamba waliambizana. Kila mmoja aliingia chumbani mwake na mimi nikaamua kunyanyuka na kwenda chumbani kwa watoto wangu. Lakini nilikuta kila mmoja amegeukia ukutani, hataki kuongea na mimi. Niliamua kutoka chumbani kwao huku nikiwa sielewi kwa nini wameamua vile. Niliingia hadi chumbani kwangu na kumkuta mke wangu amekaa kitandani. Hivi ndio tabia gani unawafundisha watoto? Nilimuuliza huku nikivua viatu na kuvitupia pembeni ya kitanda. Shemsa hakunijibu bali aliishia kuniangalia tu kwa hasira na kujilaza kitandani kana kwamba hakuniona. Niliamua kujilaza pembeni yake huku nikiendelea kujisemesha semesha kwa mke wangu. Ila kitendo nilichokifanya mimi sijakifurahia hata kidogo. Ila kitendo nilichokifanya ndio cha kufurahia, si ndio? Wewe unajua mimi nilikwenda wapi?
Nilimuuliza huku nikiwa nakaa vizuri. Mimi nimechoka, sihitaji maswali yako yasiyokuwa na maana, aliongea huku akichukua mto na kujifunika usoni. Ina maana ninayoongea hapa hayana maana, si ndio? Nilimuuliza kwa ghadhabu huku nikichukua ule mto na kutupia chini. Kwa hiyo ndo unataka kunipiga au? Aliniuliza huku akinikazia macho usoni. Nilishia kumwangalia tu bila kumfanya chochote, kisha nikanyanyuka pale kitandani na kwenda zangu nje ya nyumba yangu. Kulikuwa na bustani kubwa ya maua na sehemu ya kupumzika, ndipo nilipokwenda kukaa nikiwa na glasi yangu ya maji. Nilijaribu kuwaza mambo mengi sana. Kubwa zaidi ni suala la Mheshimiwa Rais kusaini makubaliano na serikali ya watu wa Marekani kuweza kudhamini safari ya kwenda Guta ambayo itahusisha Watanzania pekee, na watakaporudi basi ndio nchi nyingine zinaweza kwenda Guta, kwani Watanzania watakaporudi wataweza kurudi na habari kamili juu ya hali halisi ya hiyo sayari. Nilijikuta na furaha zaidi mara baada ya jina langu kuweza kutajwa kati ya wanasayansi wanaotakiwa kwenda Guta. Basi na mimi nitakuwemo. Nilijikuta nacheka tu peke yangu kama vile mwenda wazimu aliyeona jalala jipu, huku nikijipongeza kwa mafundo kadhaa ya maji yaliyokuwepo kwenye ile glasi niliyoshika mkononi mwangu. Nikiwa bado nipo kwenye dimbwi zito la mawazo, ghafla nilihisi kuna mtu amenishika begani. Ndipo nilipogeuka na kuangalia ni nani. Niligundua alikuwa si mwingine bali ni mke wangu, Bibi Shemsa. Nilimshika mkono na kumwomba akae chini ili tuweze kuzungumza juu ya safari yangu ya kwenda Guta. Naye bila ajizi akakaa pembeni yangu huku akichukua glasi yangu na kuiweka pembeni. I'm sorry my husband. Samahani mume wangu. Aliongea kwa hisia huku akiwa anauchezea mkono wangu. No, my queen, usijali. Mimi ndiye ninapaswa nikuombe wewe msamaha na sio wewe uniombe mimi msamaha. Sawa mke wangu mzuri mzuri. Huku nikimkumbatia na kumbusu shavuni. Unajua nini Baba Walda? Hapana, sielewi chochote. Nilimjibu huku nikiwa namwangalia usoni mke wangu ambaye muda huo alikuwa akikaa vizuri juu ya miguu yangu. Mume wangu, kwa sasa najua uko busy sana na kazi na umebanwa sana. Ila nakuomba basi hata mara moja moja uwe unamkumbuka mkeo. Si unajua hakuna mtu wa karibu yangu zaidi yako wewe mpenzi wangu. Aliniangalia usoni kwa hisia huku ambaye hali ya machozi ikimuinda machoni mwake. Kabla sijamjibu nilimshika mkono wake wa kulia na kumwangalia usoni nikimpapasa shingoni kwa mkono wangu wa kulia. Listen my wife, kila kitu ninachokifanya sasa yote ni kwa ajili yako, na nadhani unajua fika kwa nini nafanya kazi kwa nguvu zote, kwa nguvu zangu zote usiku na mchana. Yeah, I know, but sikia Mama Walda, kutokuwa karibu na wewe muda mwingi haimaanishi kwamba sikupendi au sikujali. No, bali nataka nikamilishe ndoto yangu ya kufanya mke wangu uishi kwa raha na ugonjwa unaokusumbua niweze kumaliza, na si vinginevyo mpenzi wangu. Tafadhali niamini nisemacho. Huku nikimbusu kwa mabusu mfululizo mashavuni na shingoni mwake. Shemsa aliishiwa pozi na kujikuta akinikumbatia kwa hisia kali, huku akirudisha majibu ya mabusu yangu niliyowatuma muda si mrefu kwake. Tukiwa tupo katika hali ya raha ya mabusu, mara tulishtuliwa na makofi yaliyopigwa na watoto wetu waliokuwa nyuma yetu. Tuliachana haraka haraka na kuwageukia walipo, na ndipo tulipogundua kuwa wamebeba sahani iliyokuwa na vipande vya keki. Taratibu Hussein alitusogelea akiwa na sahani ile mkononi hadi mbele yetu. Sorry dad, zoezi letu halikufikia mwisho. So now chukua keki and mrishe mami. Bila kuchelewa nilitii amri ya kijana wangu na kumrisha mama yao. Nilipofanya hivyo tu, watoto wote walikuja kunikumbatia kwa furaha. Kiukweli wote walifurahi, na kwa ujumla kitendo kile kilinifurahisha hadi mimi, kwani siku zote huwa napenda kuiona familia yangu ikiwa kwenye furaha. Hatimaye ilitimu majira ya saa 2 usiku nikiwa nyumbani na familia yangu katika chumba maalum kwa ajili ya kusimuliana hadithi na visa vya hapa na pale vilivyowahi kutokea au vinavyoendelea kutokea hapa duniani. Baada ya hadithi za muda mrefu tulijikuta wote tumekaa kimya ghafla, kila mmoja akimwangalia mwenzake. Niliamua kuvunja ukimya kwa kuelezea juu ya safari yangu ya Guta. Baada ya kufanya uchunguzi wa kina, ndipo ilipogundulika kuwa ile sayari ina kiwango kikubwa sana cha madini ya uranium. Nilisita kidogo na kisha nikaendelea. Na kwa kuwa na mimi nahitaji kwa kiwango kikubwa hayo madini ya uranium, Mheshimiwa Rais ameamua kuruhusu wanasayansi wapatao 10 na mimi nikiwemo kwa ajili ya kwenda katika sayari hiyo. Watu wote waliangaliana na kupigwa na butwa. Lakini dadi, sasa hiyo sayari na umbali uliosema unatumia muda gani? Hussein aliuliza swali huku akiwa ananiangalia usoni kwa umakini. Kwa mujibu wa Mariamu, amesema kwa umbali uliopo kati ya hiyo sayari ya Guta na hii sayari tunayoishi itachukua takriban miezi 6 kufika huko.
Nilipotaka kuendelea mara, ha? Miezi 6? Wote wakauliza kwa mshangao mkubwa. Sasa hiyo miezi 6 ni kwenda tu au kwenda na kurudi? Mke wangu aliuliza huku akikata fundo moja la juisi. Hiyo miezi 6 ni kwenda tu, na ina maana kurudi pia tutatumia miezi 6. Kwa hiyo safari ya kwenda na kurudi tutatumia jumla ya miezi 12, yani mwaka mmoja. Nilipumzika kidogo na kumpapasa Faithari kichwani ambaye alikuwa amelaza kichwa chake juu ya miguu yangu. Na haijajulikana wazi ni miezi mingapi tutaitumia kukaa huko kwa ajili ya utafiti huo tunaoenda kuufanya. Ila baba, mwalimu wetu anayetufundisha geography alisema sayari inayoweza kusapoti uhai wa binadamu ni hii tunayoishi pekee. Vipi kuhusu hiyo sayari ya Guta? Walda aliuliza huku akimsukuma kakake Hussein aliyekuwa anavuta vuta nywele zake kwa nyuma. Ni kweli dunia pekee ndio inaweza kumfanya binadamu akaishi bila shaka yoyote. Lakini wanasayansi wengine wakisaidiana na Mariamu waliweza kugundua kuwa katika sayari ya Guta ina hali ya hewa inayofanana sana na duniani. Hussein aliguna akinyanyuka pale akielekea kwenye freezer iliyokuwa karibu na mlango wa kutokea mle chumbani. Sasa kaka Hussein unaguna nini? Walda akamuuliza kaka yake huku akimrushia kikaratasi mgongoni. Kwani kuguna ni kosa jamani? Hauna hamu ya kwenda kulala mapema eh? Huku alifungua freezer na kutoa kopo la maji kisha akarudi hadi alipokuwa amekaa awali. Baba, endelea bana. Walda aliomba niendelee na ile hadithi, lakini mama yake aliniomba tukapumzike maana mwanangu Faithari alikuwa anasinzia. Mkalale, mwanangu ameanza kusinzia, mke wangu alizungumza huku akisimama. Nilinyanyuka huku nikimnyanyua Faithari ambaye alikuwa hajitambui hata kidogo kwa usingizi, huku mke wangu akiwaamuru Warda na kaka yake Hussein wakalale pia. Sio ndio mkaanza kucheza magemu yenu eh? Namaanisha mkalale haswa. Baba magemu wewe, sijui unanielewa vizuri? Huku akimnyoshia kidole Hussein. Mama bwana, yani kila siku mimi tu, mimi tu da. Alinungunika huku akinyanyuka kwenye kiti alipokuwa amekaa. Ila kweli kaka umezidi, utalia na wewe. Wewe jifanye kimbele mbele tu. Baada ya masiku kadhaa kupita, maandalizi ya safari yetu ya kwenda Guta yalikuwa yamefikia ukingoni. Kila kona ya dunia iliweza kuifahamu nchi yetu ya Tanzania. Pia waliweza kunifahamu mimi kama daktari ninaelekea kuikomboa dunia dhidi ya maradhi sugu ya ukimwi, kisukari na kansa. Nikiwa chumbani na mke wangu Shemsa tukiendelea na mazungumzo ya hapa na pale, hususan ilikuwa ni juu ya safari yangu ya kwenda Guta. Ila mme wangu, miaka miwili ni mingi sana bila wewe. Yaani bila wewe hapa nyumbani. Na unajua fika sina msaada mwingine zaidi yako mpenzi wangu. Shemsa aliongea huku akinipapasa papasa kifuani kwa mikono yake laini. Najua sana mke wangu, ila yote ni kwa ajili yako mama watoto wangu. Sasa ikitokea nimezidiwa ghafla hapa nyumbani, nani atakayenisaidia mimi? Hilo lisikupe shaka mama Walda, kwani wifi yako Neema atakuwepo hapa nyumbani muda wote ambao mimi sitakuwepo hapa nyumbani. Na Hussein pia yupo, naamini atakuwa msaada mkubwa kwako. Neema ni mwanadada ambaye niliamua kumfanya kuwa dada yangu, kwa maana tulilelewa katika kituo kimoja cha watoto yatima, na uzuri tulijikuta wote tukitumia jina moja la baba, yaani mimi niliitwa Amani Hussein, yeye alikuwa anaitwa Neema Hussein. Najua, ila alisita na kuniangalia usoni kwa unyonge. Mimi nimekuzoea wewe Amani, mume wangu. Sawa, najua mke wangu, ila usijali kwa hilo. Sawa, najua mke wangu, ila usijali kwa hilo, kwani mwanao Hussein nishamueleza kila kitu, ni jinsi gani ataweza kukuhudumia, na nina imani kwa uwezo wa Allah nitarudi salama na matatizo yote yatamalizika. Sawa mke wangu mzuri mzuri. Karibu sana sana katika sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Safari Yangu Kwenda Guta. Mtunzi wa simulizi hii ni AmaniKigoye, anayepatikana kwa WhatsApp namba 0766416862.
Mimi ni DON kutoka hapa katika studio za Simulizi Mix, na simulizi hii unaweza kuipata yote kabisa kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0677062012.